Tena Yesu makofi mazuri. Praise Mungu awabariki sana. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Kama kuna maiki nyingine iko vizuri zaidi ya hii. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Mwambie jirani yako hongera kwa kuamka. Mwambie tena na mwingine hongera kwa kuamka. Sio zoezi jepesi na wewe unajua. Bwana asifiwe. Wala usimkasirikie ambaye ameingia kwenye jaribu la kushindwa kufanyaje? Kuamka. Kuna wakati miili inadai. Ile self discipline tulikuwa tunafundishwa sasa ndio inaanzia hapo. Okay. Nina kipindi cha asubuhi kwa dakika chache kinachosema watu wa vyombo, Bwana asifiwe. Mna uhakika mpo upande wetu leo? Uzao wangu hatima yangu. Kwa nitazungumza mambo machache ya msingi, alafu tupate nafasi tena ya. Napozungumza uzao sizungumzi watoto peke yake, nazungumza kile chochote ambacho Mungu anakupa nafasi ya kukizaa. Angawa na watoto ni sehemu ndani yake. Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 15. Timotheo wa kwanza 2:15. Tusome mistari mingi sana. Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:15. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama akidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Ataokolewa na kile anachozaa kama akidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Nitaka nisome tafsiri nyingine nione uzito wa hilo neno. Nitaka nisome tafsiri nyingine nione uzito. Lakini ataokolewa kwa kuzaa kwake. Lakini ataokolewa kwa kuzaa kwake. Nasoma tafsiri ya neno. Kama akidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Kwenye tafsiri ya Kiswahili cha kisasa anasema hata hivyo mwanamke ataokolewa kwa kupata watoto kama akidumu katika imani, upendo, utakatifu na unyofu. Nimejaribu kusomea tafsiri nyingi sana kwenye huu mstari mmoja kwa sababu tu ya Kiswahili chetu kina uhaba wa nini? Wa maneno. Kwa kuna vitu hutavipata vyote vilivyo kama hutaamua kusoma tafsiri zaidi ya moja. Okay, sasa tuanze. Kama ni hivyo, alafu Mwanzo inasema, Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15. Mwanzo mlango wa 3:15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo nitaweka uadui kati ya wewe shetani, kati ya wewe joka na huyo mwanamke, lakini vita itakuwa kati yako na uzao wake. Uzao wake utakuwa unapambana kukuponda kichwa, wakati wewe ukipambana kuuma kisigino. Swali langu la msingi kwako, unalindaje unachozaa ili kiwe na matokeo ambayo Mungu amekusudia kiwe nayo? Unalindaje unachozaa ili kiwe na matokeo ambayo Mungu amekusudia kiwe nayo? Kwa sababu kama nisipojua namna ya kulinda, sina sababu ya kuzaa. This is very important. Naomba nirudie tena hiyo sentence. Kama sijui kulinda, sina sababu ya kufanyaje? Ya kuzaa. Naomba nitumie mfano mbaya kidogo. Wale wafugaji wote wa kuku wa kienyeji, wafugaji wa kuku wa kienyeji, they know this law, wanajua hii kanuni. Tuna kuku wa aina ngapi? Tatu. Tuna kuku wazuri wa kutaga, sio wazuri wa kuatamia. Pungie mkono kama unafahamu hivyo. Kwa hiyo tunachokifanya, unahakikisha huyu kuku anafanyaje? Anataga, lakini muda wa kuatamia humpi. Alafu tuna kuku wazuri wa kuatamia, ataangua vifaranga vyote, sio mzuri wa kulea. Kwa hiyo akisha kuangua vifaranga 15 unamnyang'anya vyote. Unampa kuku ambaye whether sio mzuri kutaga wala sio mzuri kuatamia, lakini akienda na hivyo vifaranga atavilea na tutaona matokeo yake. Kwenye kundi hili mimi niko wapi? Kwa nataka akili yangu na akili yako angalau zibadilishe mtazamo wa namna tunalea. Sasa nianze kwa kusoma mambo machache ya msingi, alafu niende kwenye ujumbe. Kwa utanivumilia tu hizi dakika zangu ambazo viongozi wamenipa nizimalize. Sitamaliza kila kitu, lakini angalau nitakuwa nimeenda hatua moja. Nianze kwa historia fulani ya dada mmoja anaitwa Alice Bell. Bell, sasa pronunciation inawezekana ikawa sio, ni Bal au Bell, Bal au Bell. Ukipata nafasi hebu Google utamuona. Huyu amezaliwa mwaka 1880. Ameishi mpaka mwaka 1949. Kati ya wanawake ambao wali-introduce ushetani duniani, Alice ni mmoja wapo. Nafikiri kuzimu ilimtumia sana. Kumbuka kule nilikotoka jana, kuzimu inamtaka mwanamke kwa sababu Mungu alizunguka. Yaani wao walipoamini kwamba kumpitia Eva wamemaliza kila walichokusudia, Mungu aliamua kumzunguka shetani, akamtumia Mary kutangua au kubadili kile ambacho kuzimu ilikuwa imekusudia kwa ajili ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo bado kuzimu imeendelea kupambana kumraise mwanamke ambaye anaweza akawa anguko la uzao, anguko la dunia. Sasa Alice huyu aliyezaliwa huu mwaka 1800 mpaka 1940 aliandika kitu kinachoitwa Ten Command, amri kumi.
10 Command. Na ni moja ya watu walioandika vitabu vingi sana. Sisi waandishi tunajua madhara ya maandiko au madhara ya maandishi. Kwa ameandika vitabu vingi sana. Sasa mimi sitaenda kwenye vitabu alivyoandika, mimi naomba nisome 10 Command alizoandika. Amri ya kwanza aliandika ili kuharibu uzao, kutengeneza kizazi cha nyoka katikati ya uzao wa wanadamu. Nini tufanye? Kwa hiyo alikuwa anatafuta uharibifu kwenye lango la uzao. Kwa hiyo aliandika vitu vichache vya kufanya. Jambo la kwanza aliandika, au amri ya kwanza, ondoa Mungu na maombi kwenye mfumo wa elimu yote duniani. Take God and prayer out of the education system. Ondoa Mungu na maombi kwenye mfumo wa elimu. Naomba nikuulize swali gumu kidogo. Shule mwanao anayosoma ina vipindi vingapi vya dini? But who consider this? Wangapi tunajali kwamba angalau basi shule mwanangu anayoenda iwe na vipindi vya dini? Achana na vile vilivyoandikwa kwenye nini? Kwenye ratiba ya ofisini. Ukienda watakwambia tuna vipindi vitano vya dini, tuna lakini nani ameviona vikiwa practice? Nimefanya utafiti mdogo, pengine kwa sababu ya hichi ninachopambana nacho. Vipindi vingi vya dini havina walimu mashuleni. I don't know kama unaelewa hicho kitu. Havina nini? Walimu walioko hapa na binti yangu Tabi atasema. Lakini vipindi vya dini havina nini? Especially kwenye shule nyingi za private ndio mbaya zaidi. Kwa tunavyo vipindi kwenye ratiba zetu, lakini havina wafundishaji. Lakini angalia mtego mwingine wa pili. Sisi tumewahi kufikiri lini kuandaa walimu watakaofundisha vipindi vya dini kwenye shule zetu? Kwa hiyo tuna namba ya watoto wanaokuwa lakini hawana Mungu. Nilikuwa na challenge wachungaji mahali fulani, nikawauliza, lini kwenye makanisa yetu tumeona semina za watoto? Wewe si unatokea kwenye kanisa lako? Mimi sitakwambia mahali nimetokea, si ndio? Niambie pale kanisani kwenu unaposali wewe, umeona semina ngapi za watoto kwa mwaka huu? Huu ni mwezi wa ngapi? Nitajie semina za watoto. Mkasikia kabisa, jamani tunatangaza tuna semina za watoto, watoto wote wa Sunday school tumeandaa semina yao ya wiki nzima kwa sababu wapo likizo. Walimu watakaofundisha semina tumewaomba walimu hawa kutoka maeneo fulani fulani watakuja, kama ambavyo semina za watu wazima zipo. Ngapi umeziona? Naomba tujadili. Hello? Mbona kama mmekuwa kimya sana? Tuanze na mtu mmoja mmoja. Ngapi pale unaposali zipo ngapi? Naam? Tunaweza tu kwa Yesu sio semina. I'm so sorry to say that. Umewahi kuuliza wale vijana wanaoenda Twende Zetu kwa Yesu neno wanalofundishwa? By the time ule ni mtoko wa vijana. Hello, ni mtoko mzuri wa nini? Wa vijana. Kwa sababu kwanza Wakifika uwanjani hawana muda wa kusikiliza. Wewe unafikiri wana muda wa kuandika notes? Mbane kijana aliyeenda uwanjani, mwambie nionyeshe notes ulizoandika. By the time kwenye ule mtoko hatari yake, hata mimi nikisimama kufundisha kwenye ule mtoko watanikasirikia, kwa sababu wana list ya waimbaji wanaotaka kuwasikia kuliko mhubiri. Mimi sizungumzi ule, ule ni mtoko. Kama ambavyo wamama wanaweza wakasema tumeenda retreat wapi? Tumeenda Bagamoyo. Tuna maburudisho ya kina. Umekusikia? Of course nimeona shirika nyingine na makanisa mengine yakisema tuna maburudisho, si ndio? Kwa hiyo wanabebana wanaenda kwenye maburudisho. Huko kwenye maburudisho usifikiri ukifundisha kitu watakuelewa. Wako pale kuspendi. Bwana asifiwe. Okay. Kwa hiyo nitaka nikuulize haya maswali kwa sababu kama tutakuwa na makusanyiko haya tusipofikirisha akili yangu na akili yako hayana maana yoyote. Kwa hiyo tuna semina ngapi? Umewahi kujua nini kimezuia tusiwe na hizo semina? Kama hatuna semina, watoto wetu wanakulia wapi kiroho? Kwa sababu unajua, kwa mfano ukimleta mtoto hapa kwenye semina ya namna hii hakuna anachosikia. Wangapi wanaelewa? Ndio maana kuna watoto wako huku tunawaruhusu wawe free. Yaani huwezi kumkalisha hapo umwambie sikiliza na wewe, unamuonea. Hivi unavyo James anavyozungumza huko hata havielewi. Yaani ni vikubwa kuliko yeye. Hello? Wangapi wapo darasani? Hivi nyinyi mmewahi kufikiri kwamba mnaweza mkachangia semina za watoto kanisani kwenu? Statement ya Farao, it was so powerful kwa Musa. Wakati Musa anamwambia nipe ruhusa niende nikamwabudu Mungu, Farao alimwambia hatukuzuii wewe na wengine kwenda, ila tunazuia watoto. Nendeni watu wazima, tuachieni watoto. Na hichi ndio kinatengeneza tatizo kubwa zaidi kuliko tunavyofikiri. Kwa hiyo nitaka nianze kukuonyesha hichi ninachokusomea hapa kimeandikwa mwaka 1880. Alafu kimekuwa applied now, sasa hivi tunapozungumza. Mimi wakati nakuwa tulikuwa na vipindi vya dini shuleni, na nakumbuka vilikuwepo. Nakumbuka wainjilisti wetu walikuwa wanakuja, wachungaji wetu walikuwa wanakuja. Wangapi ambao wanakumbuka hivyo vipindi vya dini shuleni miaka hiyo wakati tunakuwa? Now nini kimefanya visiwepo? It's a planning, a devil planning. Jambo la pili au amri ya pili ambayo Alice aliandika. Sasa nimekuomba, zipo kwenye mtandao, utagoogle, nafikiri wenzangu watanisaidia kutaja hilo jina vizuri. Ni Alice Bell, na nafikiri utapata nafasi ya kulitaja na kuandika. Of course ameandika 10 commandment, yani ameandika vitu ambavyo now I see it, yani mimi naviona kwa clear sana. That's why tunapofundisha juu ya uzao tunafundisha kwa machozi, kwa sababu tunajua kuna upside down ambayo kuzimu inataka kuifanyia na kuifanya dunia. Amri ya pili alisema reduce parent authority over the children. Ondoa mamlaka ya wazazi kwa watoto. Tengeneza watoto ambao hawatawaliki tena, hawaongozeki tena. Nilimsikia mama mchungaji jana akizungumza hapa, na sijui kama wengi mlimsikia, juu ya sheria ya watoto ya Marekani na Uingereza. Au many of you wangapi walimsikia kwamba watoto wanajua haki zao. Naomba unipungie mkono. Yaani wamezisoma, they know. Sasa hivi Marekani ukimgombeza mtoto anapiga tu simu, unakuja kuchukuliwa. Sasa hivi mtoto wako anaweza akawa anaongea na wewe kama anaongea na mtoto mwenzake. Lakini unajua mamlaka ya mzazi inapoondoka, mtoto anageuka mwasi. Rebellion. Na mtoto akiwa mwasi, sio shetani anamuua, Mungu anamuua. Ukielewa hii itakusaidia. Kwa tumetengeneza watoto ambao wana nguvu kuliko sisi. Nguvu ya kimaamuzi, nguvu ya kimatendo. Huwezi kumwambia chochote. Zamani wazazi wetu walitulelea tukiwa wanyenyekevu. Hebu naomba unipungie mkono. And you know how our parents was. It was rare sana kwa miaka ile kujibizana na mzazi wako. Yaani unaanzia wapi? Wakati mwingine kuna vitu ulikuwa unajua ni haki yako, ila kwa sababu anayeongea ni mzazi wako, you lower, unaizika. Ubaya ni kwamba hata sasa ugumu wake, hiyo nguvu imekuwa juu mpaka kwa walimu. Kwa hiyo tuna walimu ambao na wao ni watumwa kwa wanafunzi now as we speak. Mimi niliacha kufundisha kwa sababu hiyo tu. Mama yangu Faraja atanielewa tu baadaye. Mama, niliacha kufundisha kwa sababu hiyo. Nimefanya kazi Compassion, wale ambao nimefanya Compassion almost miaka 2 kama sio 3. Mashirika yote ya nje, moja ya sheria zao, usimguse mtoto. Kwa hiyo na wale watoto tuliokuwa tunawalea kwenye kile kituo walikuwa wanajua kwamba sheria zinadai tusiguswe. Wanatakiwa waje shuleni saa 1, saa 3 ndio wanakuja. Na wanajikusanya kikundi, haji mmoja mmoja, kwa wanakusanyika, watasubiria, kuna mahali wanasubiriana, watakula miogo, kwa saa 3 ndio mtawaona hapo, na wakikaa saa 3 ikifika saa 6 watachomoka, wataondoka darasani, vipindi havijaisha yoyote. Kwa alipofika manager wa kwanza wa kile kituo alikuwa yuko very frustrated, kwa hiyo wakamhamisha. Kwa hiyo wakanipa ile nafasi. Hakuna kosa walilofanya kama hilo. Nilipofika nilichana kwanza zile sheria zote mbele yao wale watoto. Nikasema kuanzia leo sheria zinatoka kwetu sisi. Tutakayoamka nayo ndio tutaitumia kwenye kuongoza. Wale wazungu walipataga nafasi ya kuja kututembelea, hawakuamini walichokikuta. Mimi ilikuwa saa 1 kamili nilikuwa nawaambia usipofika usije tena, baki nyumbani, kwa sababu ukija kuna kitu nanitafuta. Kwa niliwachapa wale watoto. Na run na mistari ya kusimamia.
Sasa kilichotokea, kikao kimoja, wale wafadhili wapo na wazazi wapo, wenzangu wakawa wananiambia, bro, yani leo kama una kazi, yani ukimaliza leo ukiwa na kazi, una Mungu anaishi. Nikauliza mnamaanisha nini? Wakasema watoto wamepanga wazungumze na wazazi, wazazi wa react mbele ya wageni wote kwa sababu yako. Sasa kilichotokea kitofauti kinyume ni hichi, ndio niligundua hata wazazi wenyewe waliokuwa na hao watoto walikuwa na mzigo. Kwa sababu mzazi wa kwanza aliyesimama kueleza alisema, namshukuru Mungu sana, baada ya muda fulani mwanangu ameweza kuamka saa 12. Kwa tunaomba uongozi utusaidie unavyotusaidia. Mzazi mwingine anasema, ninamshukuru Mungu sasa hivi mwanangu anaweza kuosha vyombo, anaweza kudeki. Ni binti yupo, nakumbuka wakati ule kwa form 1. Mama yake anasema alikuwa hafanyi chochote. Kwa sababu mimi nilichokuwa nafanya, moja ya vitu ambavyo nilikuwa nafanya, lazima uniletee ratiba yako ya siku. Wale wa mama wa mabibi wanakumbuka, niliwaambia stop this nonsense. Mtoto anaishi kiholela, atupe ratiba yake ya nini? Ya siku. Akiamka anafanya nini mpaka anaenda kulala, aibandike chumbani kwake. Kwa hiyo kwa sababu ilitengenezwa hiyo ratiba, na mimi nilikuwa namwambia ukiniandikia nitawapigia wazazi wako kuconfirm hicho ulichoandika kama unakiapply. By the way, sikuwahi kupiga kwa mzazi, lakini sasa kwa sababu alikuwa anajua akili zangu, naweza nikaibuka siku isiyo na jina nikapiga. Kwa ilikuwa inabidi waitembee hiyo ratiba. Nina vijana sasa kwenye kile kituo, na kijana mmoja sasa hivi yuko Sweden, ni kati ya engineer. Nilimkuta ni chekibobu. Kuna wakati tulikuwa tunaweka fimbo chini tunazungumza, kuna wakati tunakunjana, tunapigana, lakini at the last yule kijana huwaga ananipigia simu, ananiambia, mwalimu, kama hukutokeaga mimi leo ningekuwa mtoto wa mtaani. What I need to say, ondoa mamlaka ya wazazi kwa watoto. Alice aliandika, huwezi kumtengeneza mtoto mwenye thamani kama hauna mamlaka juu yake. Huwezi. Pambana unavyopambana, pigana unavyopigana, kama hauna mamlaka juu yake huwezi kumtengeneza. And what this the devil did, angalia hichi kishetani anachokifanya, anakufanya ufeel very comfortable kwa mwanao kuwa holela. Muulize jirani yako, nyumbani kwako kuna sheria zozote? Muulize na mwingine tu, mwalimu anauliza kuna sheria zozote? There is any rules? Au anaishi free indeed? Anaamka muda anaojisikia. Unaenda kwenye familia unashangaa watu wote wameshakunywa chai, lakini kuna ngoma moja ndio inaimbiwa na dada wa kazi, amka uje unywe chai tu kaoshe vyombo. Nyinyi mna matatizo gani? Sisi tumelelewa kwenye familia ambayo hilo tangazo utalisikia. Ungana mikono. Yaani unajua shida ni kwamba Kuna namna ambavyo Mungu ametubariki alafu tunakuwa wajinga. Hebu tupungiane mikono. Wakati ule ambao hatukuwa na vitu vingi, unajua kabisa kiporo cha ugali ndio nini? Alikuwa anayewahi kuamka ndo anaamka nacho. Hebu tupungiane mikono. Yani sasa wewe jichanganye, mwenzako atangulie nacho. Utakuja tu unaamka unakuta chai imefanyaje? Imeisha. Kwa nini unamwekea chai? Yaani kwa nini unamwachia chai? Kwa sababu hajaamka. Sheria ya nyumbani kwako inadaije? Wanywe chai saa ngapi? Labda saa 1. Huyu anayekunywa saa 3 ametokea ofisi ipi? Tunazungumza malezi. Ni kwa sababu hana ratiba yake. Kwa hana muda wa kufanyaje? Wa kuamka. Unaelewa kizazi unacholelea ni cha namna gani? Cha watu wanaoishi bila mpangilio. Hawa ndio wanaotutesa ofisini. Tatizo limeanzia wapi? Nyumbani. Hana muda wa kuja ofisini, hana muda wa kufanyaje? Wa kutoka. Na akija atazunguka zunguka hapo ofisini, lunch itafika, ataenda atakula, atarudi atazunguka zunguka tena. Mtazame jirani yako, muulize una nguvu juu ya uzao wako au uzao wako una nguvu juu yako? Muulize tena mwingine. Mwalimu anauliza una nguvu juu ya uzao wako au uzao wako una nguvu juu yako? Umewahi kumsikia mama anasema, Junior acha nitakufinya? Yaani hata hiyo sauti yenyewe Junior anajua tu, mama huu utani utamaliza saa ngapi? Unamkumbuka mama yako alivyokulea? Hebu naomba unipungie mkono kama unamkumbuka mama yako. Kuna vitu alikuwa haongei. Just jicho, kuna jicho anakuangalia moja. Unakumbuka jicho la mama yako? Moja, na akili na kukaa sawa. Unakuja unamwambia nimeoga wakati umejimwagia maji. Anakusugua na kidole namna hii. Anasema kwanza hiyo tu kwamba anakusugua hayo maumivu unayosikia. Alafu anaomba, anasema nikifunga macho, nikifungua. Na mimi sijui kama walikuwa wanafunga na kufungua au kilichokuwa kinatokea gani nini. By the way, unajua wazazi wetu wale wa zamani, okay, hatu entertain kurudi kule, lakini kuna mamlaka waliokuwa nayo. Unajua wazazi wetu wale wa zamani, bahati mbaya sana, walikuwa wanakuchapa hata hujui unachapiwa nini. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa sababu wakati mwingine alikuwa analundika makosa, si unafahamu? Unaenda bombani umechelewa, sijui umefanya anasemaga, mimi nakumbuka mzee wangu alikuwa anasema siku nikikukamata. Kwa analundika. Na siku anakukamata, anakuchapa, alafu hujue anakuchapia nini? Kwa sababu anakuchapa ukilia anakuambia nyamaza, sitaki kusikia sauti yako. Ukinyamaza anakuambia una kiburi, ulii. Wewe inabidi uende na mdundo unavyoenda. Akisema ulie, unalia. Akisema nyamaza, unanyamaza. Yaani lakini ndivyo walivyolelewa watu wakuu tunaowaona hapa sasa hivi. What I need to say, pambana unavyopambana, mamlaka yako kwenye uzao wako isiondoke. Shetani asiondoe. Naomba nirudie tena hiyo sentence. Fight as you can, don't lose your authority. Yaani kama ni kwa kulala madhabahuni, lala, lakini bado uwe na sauti juu ya uzao wako. Chochote unachozaa ambacho huna sauti juu yake kitakutawala na kitakutesa. Umenisikia ninachosema? Yaani hata kama ni biashara umezaa na hauna sauti juu yake, itakutesa. Wangapi wamenisikia? Naomba nirudie tena. Chochote unachofanyaje kama hauna sauti juu yake kitafanyaje? Kitakutesa.
Kwa nakuomba rudisha mamlaka. Kwenye kitabu cha Hagai kuna mstari huwa tunausoma, Hagai 2:3, mstari ambao tunausomaga mgumu kidogo, na mimi naomba niusome tena. Hagai 2:3. Miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nyumba hii katika utukufu wake wa nini? Kwanza. Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu si kama si kitu? Nini kimeondoa utukufu wa kwanza wa familia? Naomba niendelee kidogo. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Nimekuambia ukipata nafasi, mimi sitasoma amri zote 10, lakini ukipata nafasi soma ambacho Alice aliandika. Very worse. Nimejaribu kusoma vitabu almost karibia 5 vya huyu dada. 7 books. Vimenitisha. Unajua dada yangu dada Florence, tunapambana na uharibifu ambao wefikiri huyu mtu ameandika mwaka 1980, mwaka 1880 ndo ameandika hichi kitu. Wakati huo hata kanisa ukiliambia kuna uharibifu unakuja. Moja ya vitu ambavyo nimesoma vinanitisha ni namna ambavyo kuzimu iliataki kizazi muda mrefu. Nitazungumza hapa mbele na unahitaji kunisikiza. Kama una mtoto wa kiume unahitaji kunisikiliza na akili zako zote. Nitazungumza hapa mbele. Naomba nirudie tena, kama una mtoto wa nini? Unahitaji akili zako zote ziwe hapa, zote. Yaani kama unaona hazikutoshi azima na za jirani. Ndio maana mimi nikifundisha uzao nafundisha na maumivu yote. Pengine kwa sababu nasoma sana pia, na hiyo inanitesa zaidi. Sasa kama ni vitu ambavyo vimeandikwa miaka hiyo, and now we live in that situation. Unajua Yesu alisemaga sentensi ngumu ambayo hatukumuelewaga wakati ule. Wakati wale wanawake wanalia, wanamlilia. Yesu alisema sentensi ngumu sana. Anasema no, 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 no. Stop it. Msinililie mimi. Lieni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili ya uzao wenu, maana siku zina. Hakusema zipo, no, zina. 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 Manake on that season hazikuwepo, ambazo watasema heri. Unasema yes, heri tumbo ambalo halina watoto na maziwa. And we are in that season now. Sasa hivi mtu ambaye hana watoto hana pressure. Naomba unipungie mkono. Hivi unanisikia ninachozungumza? Mtu ambaye sasa hivi hana watoto hana nini? Hana pressure. Huna assurance kwamba mtoto wako mahali alipo yupo salama. Mbaya zaidi, dada Florence anasema hata wakiharibika waseme. Nilikuwa naongea na dada mmoja, analia kwa maumivu, amempeleka mtoto wake shule ya kanisa, nisitaje kanisa, akiwa anaamini hapo ndipo yupo safe. Alafu amemleta, amegundua mtoto wake ndo ameingia form 1 hapo hapo. Lakini kale katoto kameanza ushoga kakiwa darasa la kwanza. Yeye anakuja kugundua yupo form 1. Alianzia wapi? Nyumbani. Baba yake mdogo alikuja likizo, anasoma chuo kikuu mahali fulani, akaja likizo. Na sasa ni baba mdogo, unafanyaje? Kwa akamuingiza kwenye chumba cha watoto, ndo akakaribu la kwanza, kakakua na hayo maisha. Kalipofika shule ya kanisa, so, baba mdogo hayupo sasa, Kakaanza ka grupu, fikiri hiyo akili ka wenzake wa kuendelea na hayo maisha. Nazungumza na yule mtoto ofisini, kananiambia tuna grupu la watu 20 kwa sasa kwenye ile shule. Kwa hiyo wana groom a new member. Naomba umpe mic dada Florence. Tunajadili malezi jamani. Kwa hiyo tujadili tu vikume. Let's discuss.
Nasema kuna walimu wa shule fulani, sitaki kuitaja, walikuja nyumbani kwangu kwa sababu hawakutaka tukutanie popote. Kwa hiyo walifika nyumbani kwangu, wakaja wakaniambia, dada Florence, tunakuja nyumbani. Nikamwambia karibuni. Ni watu ambao nimekuwa nikiwaombea muda mrefu. So nikajua kwamba wanahitaji labda niwaombee. Lakini siku hiyo nikashangaa wakaja timu kubwa ya walimu. Wakaja nyumbani kwangu. Wamefika sebleni, wakaanza kuanguka na kila mtu akawa anasema tumegundua kuna tatizo la ushoga shuleni kwetu. Wakalia na kuomboleza. Wakasema siri hii hatuwezi kufichua kwa mtu yoyote, lakini kwako tumekuja kulisema ili tuombe. Na wakagundua kuna mtoto mmoja mwathirika ni wa mwalimu ambaye ndiye alikuwa anaharibu wenzie na ndio alikuwa yuko katika kipindi cha kumalizia, na kuna mwingine tena akawa ameharibika kabisa. Sijui kama mnaelewa wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati tunawapeleka watoto wetu kwenye mashule tukifikiri wako salama, lakini kumbe wengine ndio wanaenda kuharibikia huko. Lakini kitu kingine tena kuhusu malezi, nataka niongee cha Mwalimu James. Familia nyingi watoto waliharibika, hawajaanza kuharibikia nje, wameanza kuharibikia ndani. Wameanza kuharibikia ndani. Kwa sababu tumekuwa na upendo na heshima, kwa sababu familia zetu za Kiafrika ni extended, mgeni anayekuja tunampa heshima kuliko mwanao. Ifike wakati wazazi tuna maamuzi, mgeni akija haruhusiwi kulala chumbani kwa watoto wako. Kwa sababu ni kweli tumekuwa na fikra kwamba tukiwaambia hapana wataona sisi ni wabaya, lakini kwa kule kutaka kuonekana wema ndio kunatuingiza katika uharibifu. Kwa nilikuwa niko shuleni, mwalimu, sitaki kutaja eneo ndio nasema, akatokea mtu mmoja, mjukuu wamekuja na babu hospitali kupima. Sasa nilikuwa niko kwenye field, nilienda kufanyia kwenye hospitali fulani. Babu akaingia kupima, babu akakutwa ni HIV positive. Babu pale pale akamgeukia mjukuu akamwambia, niambie umetoa wapi? Sijui kama unaelewa ninachokisema. Na mjukuu anapenda kukaa na babu. Kwa hiyo baada ya babu kupima akakuta ni HIV positive. Akagundua kabisa ule ugonjwa hajaupata mahali pengine, akamgeukia mjukuu, umepata wapi? Kwa hiyo ukija kuangalia vitu vya namna hii, watoto hawaharibikii nje 90%, wengi wanaharibikia ndani. Mungu awabariki.
Du. Naomba unywe maji kama yapo. A real, kama adui anapambana na mimi, anapambana na uzao wangu. Hey, hear me this. Kama adui anapambana na mimi, nguvu ya mtu yoyote ipo kwenye uzao wake. That why shetani alipotaka kumvuruga Ayubu, alianza na watoto. Why? Okay. Kama shetani unataka imani yangu, watoto wangu wanakuhusu nini? Yaani kwa nini shetani aamue kuua watoto wa Ayubu wakati anachotafuta ni imani ya Ayubu? Ni kwa sababu kuna uhusiano wa unachozaa na imani yako. Wakiguswa vizuri, hata mbinguni wewe huwezi kwenda. Hivi unanisikia ninachozungumza? Kwa sababu maumivu unayokuwa nayo utamkataa na kumchukia Mungu.
Nguvu ya mwanamke yoyote ipo kwenye uzao wake. Nguvu ya familia ipo kwenye uzao. Wangapi wamesikia sentence, natafuta vyote kwa ajili ya watoto wangu? How many of you? Napunga mkono. Watu wanasema natafuta kila kitu kwa ajili ya watoto wangu. How many of you? Wangapi wamesikia hicho kitu? Na mnavyogoma kunyosha mtafikiri nyinyi hamsemagi hivi. Yaani chochote ninachotafuta ni kwa ajili ya nini? Twende amri ya tatu. Zipo 10 nimesema ukipata nafasi soma. Mimi napita tu haraka kwa sababu ya muda wangu na tunapaswa tukanywe chai turudi kwenye kipindi cha Dada Florence. Nyingine aliyoandika alisema destroy family. Destroy family. Haribu familia. Na aliweka mambo machache. Kwa nini tuharibu familia? Ni ili kusiwe na malezi kwa mtoto. Familia yoyote inapoharibika, cha kwanza kinachotafutwa sio hawa wazazi wawili, ni mtoto. Sasa anasema Alice, make divorce easier and illegal. Fanya talaka kuwa rahisi na ikubalike kisheria. Ukipata nafasi ya kuwatafuta, nilikuwa naongea na dada yangu mmoja anaitwa Hana, mtoto mwalimu Mwakasege, alikuja ofisini kwangu tukawa tunazungumza. Nafikiri na Mama Shiku mwenyekiti anakumbuka, na nafikiri mume wake Mama Shiku, kaka yangu Frank, na yeye tulikuwa naye. Tukawa tunajadili tu vitu vya kawaida. Sasa dada Hana akawa anasema natamani kwenye kongamano lingine niwatafutie mwanasheria ambaye yupo Rita, anayeshughulika na ishu za, anasema mwalimu, it's worse. Yani unapozungumza huko talaka zinazotoka kwa mwaka ni za kutisha. Na anasema kuna matukio ambayo ukisikia akili yako inakata. Ni ndoa changa nyingi zinafanyaje? Umewahi kufikiri hizi ndoa zikivunjika watoto wanakuwa wapi? These are very important. Ndoa inapovunjika, wahanga wa kwanza sio wazazi. Wazazi kila mtu atadai mali. Atasema mimi nachukua mali naenda, mimi naenda kuolewa, naenda kuoa. Hawa watoto hapa wanaenda wapi? Anaenda kulelewa na nani? Kwa sababu nisikilize vizuri, neno la baba na neno la mama lina nguvu ya kumsaidia mtoto. And we see now kama kulea mtoto na upande mmoja kama ni kitu cha kawaida, si ndio? Yaani mtoto analelewa na baba yake, mtoto mwingine analelewa na mama yake. And we see kama ni ile single parent tunaiona kama inaanza kuwa kitu cha mazoea nao.
Pata nafasi kubwa ya kuongea pia na mabinti. Binti anakuambia mimi bora nitafute mtu nizae nilee mtoto wangu. Anakwepa kutawaliwa na anachotaka ni uhuru wake. Sasa unaweza kukuta mtoto wa namna hiyo amelelewa katika familia huru, kwa hiyo haoni umuhimu wa yeye kukaa akiwa under somebody ambaye anaweza kumcontrol tena. Kwa hiyo hicho kitu ulichokisema kwamba cha mtoto kulelewa na mzazi mmoja kimekuwa sasa ndio kama ni sheria au kwa watu wengine. Na ukikigusa, ukitaka kuharibu kiguse. Yaani ukitaka kuharibu, hata sisi wahubiri kuna wengine wanasifiwa kwamba single mothers you can hivyo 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 unaweza kuendelea, na wanakubali kutiwa moyo, lakini hawatazami upande wa pili. Mimi ninachotaka kusema pia hapo, haijalishi mwanamume ni mlevi au anaonekana ni dhaifu, lakini sauti yake ina umuhimu kwa mtoto kwenye ngazi ya familia. Hicho tu.
Waga mimi nawaambia wale ambao wamesikizaga semina, hata kama huyo baba amemkataa mtoto kwa namna yoyote, you need to submit huyo mtoto. Ni kama nimemaliza au nimeacha maswali? Mimi nasoma kitu Alice aliandika jamani. Tutakiane amani. Bwana asifiwe.
Mimi nimesema nasoma kitu nani? Alice aliandika. Alice Bailey. Unapata nafasi we Google, iko Google. Kwa mimi nasoma Google hapa. Alice Bailey. Bell. Naam? Spelling. Mnataka ni spelling? Aya. B A I L E Y. Alafu walimu wa Kiswahili sasa na Kiingereza na pronunciation mtaniambia inasomekaje. Nimeenda haraka. B tayari A I L E Y. Naam. Naomba niendelee. Wamemquote wengi, ukiingia of course unaweza ukaona watu wengi sana wamemquote na kuingiza alichoandika. Na fikiri pia wale ambao watahitaji vitabu vyake. Sasa kama una nguvu ya kusoma, sio kila kitabu pia usome. Mimi nimesoma kitabu chake kimoja ameandika New World Order. Huyu ndiye aliyeandika hicho kitabu cha New World Order. Anataka dunia mpya iwe na nini? Tafsiri ya New World Order manake anatamani kuondoa ile sheria ya asili ya uumbaji na kutengeneza sheria mpya itakayotawala dunia, ambayo ndio inakuwa applied now, sheria mpya. And we live on that now. Sheria ya asili. Nisikizeni watu wa Mungu, ukitaka kujua sheria ya asili inapingwa kiasi gani, cheki hata aina ya vyakula vinavyokuja sasa. Hivi mnafahamu kuna project kubwa inakuja Afrika ya kuhakikisha kuku wa kienyeji wale wa asili hawapo. Yes, iondolewe. I don't know kama mna inaitwa GMO. Of course watu wa science watanisaidia. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba itafika mahali ambapo kutafuta kuku wa kienyeji utakuwa kama unatafuta madawa ya kulevya. You need to keep it. Yaani kuna vitu ambavyo wangapi wanakumbuka yale mahindi ya zamani? Unajua mahindi ya sasa hivi kwa mfano mengi. Mahindi ya zamani sisi tulikuwa tunalima, mimi nimetokea kijijini, unachukua mahindi shambani, unachukua machache unayatundika kwa ajili ya mbegu, unakumbuka? Na ukienda kuyaotesha yale uliyotundika yanazaa. Ya sasa hivi huwezi. Namna yalivyokuwa yalivyotengenezwa hayafai kuotesha. Manake hichi tulichonacho ni artificial. Mnayakumbuka yale mahindi ya zamani ya njano? Hebu naomba unipungie mkono. How many of you? Yalikuwa matamu sana ukiyachoma. Achana mahindi ya Dar es Salaam. Sisi Dar es Salaam hatujai kula mahindi ya kuchoma. Hebu tupungiane mikono. Sisi tunaotokea Kilimanjaro na mikoa mingine tunajua mahindi ya kuchoma. Haya Dar es Salaam nakula na pilipili na chumvi. Nyinyi hamjawahi kula mahindi ya kuchoma. Sisi tulikuwa tunajua muhindi na tulikuwa tukienda shambani kuotesha mahindi, tunaotesha machache kwa ajili ya kuchoma. Hebu naomba unipungie mkono. Na yalikuwa yanajulikana, yani ukienda shambani unajua mahindi haya ni maalum kwa ajili ya kuchoma. Sasa hivi tuna mpaka migomba ya kisasa, ndizi za kisasa ambazo you don't feel taste, usikii taste ya nini. Wangapi wanakumbuka matikiti yale ya kijani? Wangapi wanayakumbuka? Achana haya ambayo ni artificial now, yale ya kijani kabisa, you feel taste of it. Kama ambavyo wametutengenezea matikiti ya kisasa, wametutengenezea kuku wa kisasa, wanatutengenezea pia watoto wa kisasa.
Hivi unanisikia ninachozungumza? Ndio maana kuna malezi wanataka umlelee mwanao. Mimi nimeletewa mtoto yuko la 5, mama yake anasema, mwalimu, mwanangu hawezi kutafuna chochote. Hawezi kutafuna. Ana meno ya plastiki. Yaani eti wanambrendia, yani wanabrand ugali na mboga za majani anakunywa. Ngoma ipo la 5, ni mwanaume. Nikaiangalia, nikaagiza wali. Nikasema utatafuna na ole wako. Huwezi kutafuna upo la 5. Ni kama tu kuku ya kisasa. Unafahamu kuku wa kisasa tai kizima. Unawakumbuka wale kuku wako wa kisasa? Vinajikusanya pamoja, vinafia hapo. Ukitaka kunielewa ninachokwambia, hata ukiwafungulia kuku wako wa kisasa hawana madhara. Sisi kuku wa kienyeji ukiwafungulia majirani watapiga kelele, funga kuku. Kwa sababu wataingia mgomba baada ya mgomba, watachakura chochote wanachoona. Kuku wa kienyeji ukiwa nao 100, ukiwafungulia kijiji wataandamana. Kuku wa kisasa ukiwa nao 1000, ukiwafungulia watazunguka hapo. Kwanza by the way hawaendi mahali. Kwenye New World Order kinachotengenezwa ni kinachokinzana na kile ambacho Mungu alitengeneza. Wangapi wamewahi kufuatilia kwamba China wameanza kutengeneza watoto? How many of you? Wangapi mnatumia mtandao? Nenda Google, China wameanza kuingia maabara kutengeneza watoto. Unaenda unaagiza mtoto wako mwenye sura unayotaka, mwenye akili unayotaka, mwenye urefu unaotaka. Sasa mnisaidie. Kama huyu aliyekaa tumboni kwako miezi 9, waga unasema kama mimi sio mama yako. Aya, huyu wa kwenye kiwanda utasemaje? Kama mimi sijakununua kwa hela yangu. And think on this. Waza hichi. Mwanangu anakuja kuolewa na nani? Huyu wa kiwandani ambaye hana damu ya mtu. Kuna sana waangaliaga wanangu alafu napiga kelele, nalia tu kwa sababu okay, mimi sielewi kesho yao. Sasa hivi dunia inapambana kutengeneza robot wanaoongea, wanaofanya kila kitu, wanaoolewa. Unaoa robot alafu ikiisha charge. Naomba niendelee. Rudi darasani kidogo. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, umewahi kuomba? Bwana asifiwe. Sasa amri nyingine ambayo Alice alitengeneza, nazungumza hizi amri ambazo Alice alitengeneza, ni hiyo ya ku make divorce easier. Lakini jambo lingine alisema use media, tumia vyombo vya habari ku promote changes and to change mindset of society. Tumia vyombo vya habari kutangaza mabadiliko, lakini pia kubadilisha fahamu za jamii. Sasa naomba unisikilize. Nitazungumza kidogo juu ya wanaume. Kuna kitu ambacho sijui kama mnakiona kwenye media zote Tanzania sasa, media zote kubwa, kuna shoga mmoja amewekwa, anaelezea mafanikio alionayo, ameweza kununua gari, ameweza kujenga nyumba. Anao tunaona na picha za nyumba walizojenga, wanatuonyesha magari wanayoendesha. Unaelewa kinachotengenezwa kwenye akili ya mtoto wako ni nini?
Mwanao anajiuliza kama huyu kuongea tu ujinga anaoongea, kupiga tu kelele anayopiga ya ajabu, ameweza kujenga, ameweza kuwa na magari, why mimi napaswa kufight for life? Kwa hiyo, hear me very careful. Tunatengeneza kizazi ambacho hakipo tayari kuwajibika tena. I don't know if you see this. Si kama unaona ile. Na ndio maana Tanzania tuna neno chawa now, and we entertain it. Tunaanza kupoteza a real man. Mwanaume ambaye anaweza kutumia jasho lake kuilisha familia yake. We lose that man now. Tunatengeneza vijana wa kiume ambao they are not ready to do anything. Hawapo tayari kuumiza kichwa tena. Lakini cheki media zinavyotumika, cheki. Anao kila mtu sasa hivi ni mwandishi wa habari. Hebu naomba unipungie mkono. Hivi unajua hata wewe ni mwandishi wa habari? Sasa unajua kwa sababu ya hiyo ile humanity imeondoka, ule ubinadamu. I don't know kama unaelewa hicho kitu. Zamani mtu alikuwa akipata ajali tunawahi kwenda kufanyaje? Now ukipata ajali, ukianguka hapa sasa hivi, badala ya daktari kukusaidia, daktari kwanza anataka achukue ajiselfie, aandike wakati nikiwa namuokoa muhanga. Na si unajua hicho kitu ndio kimefanya hata ibada kukosa nguvu. Tuna ibada za ushetani nyingi. Umewahi kuona watu wanaabudu wako kwenye wingu alafu wanajitake selfie? Hebu tupungane mikono. You ask yourself, kwenye presence ya Mungu, huyu mtakatifu, huyu mwenye nguvu, and you get time, we are worshiping. Worshiping. Wako kwenye maombi ya faraga na Bwana. Hebu tupungiane mikono. Umeelewa kizazi kinachotengenezwa? Kama umeenda kutafuta faraga na Mungu, unatuhadisia sisi ya nini? Yaani sisi tunahitaji kujua nini faraga yako na nani? Cheki concept nyingi, makongamano mengi, ibada nyingi tunazoambiwa ni ibada za kusifu na kufanyaje? Cheki kinachoendelea huko ndani. Niliona ibada moja nikasikia kupiga ukunga. Nikasema okay, tunakwenda manake wapi? Na ndio maana hata nyimbo tunazotunga sasa hivi tunatohoa huko mtaani, tunaleta kanisani. Alo mbinguni. Sijui kama na ikianza tu mdundo ni kama tumelogwa wote, kila mtu anatafuta simu yake ilipo. This is satanic moment. Nakumbuka tukiwa kwenye ibada moja na mchungaji wangu Mzee Kimaro, ibada ya Friday prayer. Of course yule mzee amenyoka sana kwenye masuala ya madhabahu. Yaani yeye na madhabahu anavyoilinda. Sasa mimi ndo nimebakiaga na Mungu peke yangu. Yaani kuhani wa Bwana niliyesalia kwa majira haya. Hatuka pale madhabahuni, I think it was, ilikuwa zamu yangu. Mtu mmoja wa praise akaanza Akaimbisha watu akacheza, akaanza sasa mnatakiwa mchukue simu tupige simu mbinguni. Sidhani kama mzee aliruhusu amalizie hiyo sentensi. Alinyanyuka kwenye kiti na mwangalia, amekuwa mwekundu mweusi, sielewi sura yake. Akamfuata mwimbaji mmoja, sasa chukua hiyo maiki. Yani sio kwamba anazungumza kwa kunongoneza, na yeye anazungumzia kwenye maiki, chukua hiyo maiki. Alafu alipomaliza kulikuwa na kikao kibaya cha waimbaji. Alikuwa mkali. Unajua alikuwa mkali mpaka kwetu utafikiri na sisi ndio tulikuwa tuna ameenda ofisini azungumzi na sisi, ana hasira. Sasa nini mlikuwa mnafanya madhabahu mzee? Mimi nilikuwa mhubiri, kwani mimi kuna mahali nilisema watu wachukue mic simu wapige mbinguni? Lakini what I need to say, kuna namna ambavyo tunapoteza uchaji kwenye ibada. Tunapoteza nini? Uchaji. Na we are entertained that life. Media tunakikopi huko, tunakileta madhabahuni. Tupungiane mikono. Na hakuna mtu anayekemea, hakuna mtu anayeonya, kwa sababu wanaoleta wana nguvu kuliko sisi. Uzao wetu umekuwa na nguvu kuliko Dada Florence. Kwa mfano sasa hivi hata issue ya binti yako anavaa nini huwezi kumwambia, ana nguvu kuliko wewe. Naomba mniache, nilikuwa nazungumza mambo machache alafu namalizia. Dada Florence ataendelea na somo baadaye. Bwana asifiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo nitamani sana tuliseme ni juu ya uzao wa kiume, na nafikiri hili nitalizungumza kwa sababu moja ya vitu ambavyo Alice aliandika, nimesema utapata nafasi ya kusoma, alisema make homosexuality an attractive and lifestyle. Fanya ushoga kuwa kitu kinachovutia na kigeuze kuwa lifestyle, aina ya maisha ambayo haitamshtua mtu. Kuna wakati kwenye jamii ulikuwa ukizungumza huu ushoga ilikuwa inasisimua kwenye akili, yani kila mtu anapata shoko. Umesemaje? Umezubutuje kutaja neno gumu namna hiyo? Nowadays unaambiwa huyo ni shoga na wala ushtuki. By the way, anajiweka kwenye mtandao. Nimekuambia hichi kitu kimeandikwa mwaka 1800. Yaani umewahi kufikiri 1800 ndo mwenzetu ameplan hicho. Na and now we see it.
Kama mwanaume anakwenda kabisa hospitali, anabadilishwa mpaka anakuwa mwanamke kabisa. Yes, ninyi hamtazami kwenye mitandao transgender.
Inaitwa transgender. Yeah. We have a lot of them.
Vipo.
Tuna wengi.
Na kuna mimi ni mfuatiliaji kabisa, na unamkuta mwanaume na unaonyeshwa anakuwa hivi, anabadilishwa. Yaani kuna shoga ametengenezwa ni mzuri kuliko wanawake. And kulikuwa wana mambo kama ya umisi wa kwao. Sijui kama mmeona. Mimi ninafuatilia kwao na viona hivyo vipo. Kulikuwa kuna baba mmoja ambaye amemuoa, hiyo familia sasa ni maarufu sana. Sijui kama sasa ni mitandao unaogopa. Kwa hiyo huyo baba sasa akawa sema nilikuwa namuonea wivu mke wangu jinsi alivyo mzuri, jinsi anapata care. Kwa hiyo huyo baba akaamua kuwa shoga kwa sababu anamuonea wivu mke wake jinsi anapendwa, jinsi ana ile care anayoipata as a woman. Kwa hiyo na yeye akaenda kujibadilisha akawa shoga kwa sababu hiyo, na akaenda kumwambia mke wake kwamba anabadilishwa ili awe shoga, na ameshajibadilisha kabisa, na wenzetu wanafanywa hadi operation, wanawekewa matiti hivyo. Kwa hiyo wana wa Mungu, dunia tulioko kama hayo yaliandikwa mwaka 1800, Mungu atusaidie.
Bwana asifiwe. Nina mambo machache ya kuzungumza kwenye hili.
Kama una mtoto wa kiume, acha kumtunza, mlee. Naomba nirudie tena. Kama una mtoto wa kiume, acha kumtunza, mlee. Jua tabia za wanaume. Wanaume hatupendwi, tunafundishwa kupenda. Nimesikika? Wanaume hatufanyeje? Hatupendwi, ila tunafundishwa kupenda. We learning how to love. So unajua mtoto wako wa kiume, kwa mtoto wa kike ukimfuatilia ni upendo. Kwa mtoto wa kiume ukimfuatilia ni kumkosea adabu. Kwa sababu wanaume wanapenda kujisimamia. Nilifundisha hivyo kwenye group siku moja, mwanamke mmoja akasema, kwa hiyo mwalimu nisimfuatilie mwanangu? Sasa no, sijasema usimfuatilie. Mjengee msingi wa kwanza kujisimamia mwenyewe na kuwa na maamuzi tangu akiongea aongee kama mwanaume, akifanya maamuzi afanye kama mwanaume tangu akiwa mdogo. Mjengee huo msingi. Nitakuonyesha mambo machache tu. Mjengee msingi. Aanze kujua yeye ni mwanaume. Ajue sifa za mwanaume. Ikiwezekana ziandike hapo ndani, azisome. A real man have this and this and this. Mimi nitakupa chache. Lakini unahitaji kumjengea huo uwezo. Jambo la kwanza, a real man must worship. Mwanaume halisi anaabudu. Na ndio maana hakuna ibada kwenye familia kama mwanaume hana ibada. Pambana unavyopambana. Hear me this, not this. Hakuna ibada kwenye familia kama mwanaume hana nini? Ibada. Na hakuna mwanaume haabudu. Yaani hata kama haabudu unapoabudu wewe, lakini kuna kitu anaabudu. Hata kama ni kamari, hiyo ndio ibada yake. Hivi umenisikia? Wangapi wamenielewa ninachozungumza? Yaani unahitaji tu akili yako ikae sawa. Lakini mwanaume halisi anafanyaje? Pambana unavyopambana, mwanao wa kiume na ibada wawe na mahusiano. Hawezi kuwa mwanaume kama hana ibada. Ndio maana ombi la Daudi kwa Mungu, mwanangu Suleiman amche Mungu, ashike sheria za Mungu, ndipo atakapofanikiwa sana na haya ambayo Mungu ameahidi yatatokea kwake. Ndio kwa ombi la Daudi, amche, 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 awe na ibada. Kwa hiyo mfundishe mwanao wa kiume awe na ibada, awe na ibada. Yaani aandike hapo ratiba yake ya ibada. Hii ifunge kama mshipi kwenye moyo wake. A real man must worship. Kinachotutesa kwenye uzao sasa wa kiume, wanaume wengi hawana ibada. That what will kill us. Na tunaona kama ni kitu kizuri wanawake kuwa na ibada, alafu the man miss it. Hello, hatuende mahali. Kwa sababu kama kichwa hakipitishi hicho unachotaka kipite, hata hicho unachotafuta hakiwezi kuja. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani kinatakiwa kianze. I hear the story, mtu alienda kuoga, anaendesha bodaboda na akasahau, akaingia bafuni na element. Kaka fungua maji, anashangaa, mbona mwili unaloa lakini kichwa hakiloi? Anza kupiga ukunga.
That's what we did. Yani sisi tunaingia kwenye ibada na element, yani wanawake wote wana kitu cha ibada, ila wanaume they don't have. Wenzetu Muslims, Waislamu, ibada kwa mwanaume ni maisha. Mwanamke anaweza asiende ibadani, lakini not men, not men, not men, not men, not men. Na vile vitoto vinaanza kufundishwa since beginning kwa fimbo. Nisikilize, wenzetu, issue ya ibada sio mtoto anaambiwa utajisikia fimbo. Walimu wa madrasa wanapewa nini? Mtoto alimwe fimbo mpaka iingie kwenye akili. Hawa kwako unaowapeleka Sunday school unawaacha huko nje wanacheza. Unamuuliza umefundishwa nini? Sasa hata sikumbuki. Ulitoa sadaka? Nilitoa ila nilichukua na chenji. Mimi siendi usiponipa pipi. Unamleta mtoto wako Sunday na pipi anayo mdomoni. Yaani sisi tunafundisha, yeye anamumunya. Hear me very careful. Ndio maana wanaume wa Kikristo ku reach point ya mafanikio ya juu ni gharama. Kwa nini? Wenzetu wanapofanikiwa ndio wanamkaribia Mungu zaidi. Sisi wa kwetu wakifanikiwa ndio wanaondoka kwa Mungu. Do you understand this? I hear the sentence. Nimesikia sentence ya Mohamed Dewji. Ni moja ya matajiri wadogo wenye umri mdogo Afrika. Alikuwa anahojiwa anasema hivi, a good things, kati ya vitu bora ninavyopenda ni ibada. Kwenye kila ofisi yangu nina mahali pa ibada. Uliza wanaume wa Kikristo ambao wana ofisi kama wana ibada kwenye ofisi zao, hata kubeba Biblia. Nisikilize, yani unajua we talk on this kama vitu vya kawaida, lakini vinatutesa. Oi, dada unazungumzia hiyo ya mbali hivyo. Mimi nilikuwa natoka Morogoro naenda Kilimanjaro kwenye semina. Natoka Morogoro naenda Kilimanjaro. Tumefika mahali pa chakula, mabasi yale si mnafahamu, paki muda wa chakula. Mimi nikashuka zangu dakika 10, mnazikumbuka zile dakika 10, dakika 10. Nikashuka chapu nikawai zangu chips na kuku na soda. Nikarudi kwenye kiti nikakaa. Tumekaa dakika 10 za kwanza zimeisha, 10 za pili zimeisha, nusu saa kuna mtu hajaingia. Tumemtafuta, tuna hasira. Yaani unajua na mimi na hasira, huyu mtu anayetuchelewesha namna hii hana adabu, hajui muda. Tumeongea. Dakika 30 zilipopita akaingia mwanaume wa Kiislamu ameshikia sendo mkononi. Alipofika mlangoni akasema, naombeni mniwie radhi, nilienda kusali. Ha. Nikajiuliza, okay, kwa hiyo kumbe salama ya hili basi, yani manake ninalindwa na mimi na maombi yake. Tangu wakati huo mimi na chipsi. What I need to say, nataka nikuonyeshe we lack, tunakosa ibada. Sisi we are not serious as I. Mimi nataka nikwambie ukweli, sisi hatupo serious. Wenzetu ndio jana nafikiri mwalimu alikuwa anafundisha anasema ikifika muda wa ibada, mama mchungaji mnakumbuka, hata ukienda na milioni ngapi atafunga, ataenda wapi? Mimi nimesoma na kaka mmoja wakati nasoma chuo sheria, nimesoma na kaka mmoja wa Zanzibar. Kuna masomo yalikuwa magumu darasani hicho kipindi, hata huyo mwalimu akiwa darasani, ukifika muda wa ibada atanyanyuka. Alikuwa anaitwa Amiri. Amiri, unaenda wapi? Anasema, I say, mimi naenda kuswali. Huyo mwalimu wenu aendelee na kipindi, adha atanisaidia. Na hakupata sapu.
Mwalimu, kuna kitu nilijifunza siku moja, naomba nikiseme, kilinifanya nitoe machozi. Nikagundua thamani yetu ya ibada wa Kristo ni ndogo. Siku moja nilikuwa niko pale Kariakoo, nikawa natakiwa kutoka Kariakoo niende Kinondoni. Hasa Kariakoo kule ndani ndani kwenye kanisa la Kariakoo, kwenye mchana huwezi kutoka hata na gari mpaka utafute. Nikatafuta Bolt ya bajaji. For 10 minutes ilinyesha mvua kubwa sana. Jamani, si mnajua miundombinu ya Kariakoo kwamba paka maji machafu huwa yanapanda, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa ilinyesha mvua kubwa sana, na ilikuwa ni kwenye ile saa 7, na kama mnafahamu kwenye kule Kariakoo katikati kuna misikiti. Kuna sehemu wakifanya ibada wanafunga, alafu wanaweka mikeka nje wanaabudu. Na nikwambie wanaoenda kusali pale sio watu wa mbali, ni matajiri wa pale pale wapi? Kariakoo. Mwalimu, ilinyesha mvua kubwa, alafu maji yakawa yanapita barabarani, alafu wametandika ile mikeka yao. Na wahakikishia ndugu zangu Wakristo wenzangu, wale hawakuacha ibada, waliendelea kusujudu kwenye yale maji machafu, waliinuka kwenye yale maji machafu, wakamaliza ibada pale pale nje. Mimi niliangalia, nililia kweli katika moyo wangu. Nikasema hii ingetokea kanisani, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha.
Sio kanisani dada, mvua ikinyesha ukiwa nyumbani.
Na mwalimu, ngoja nimalize. Nilijiuliza, let's say mvua ikanyesha tukiwa ibadani, alafu kanisa dogo nje kuna hema, kuna viti, alafu hamna hema. Mimi nawaambia wale wote waliokuwa nje nafikiri wangeondoka. Sijui kama mnaelewa hicho kitu. Kweli siku hilo nilijifunza, nikakumbuka hatumpi Mungu kiwango cha ibada kwa uthamani unaostahili kama wenzetu.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa pili. Niseme mambo mawili hapa na nimalize. Mambo ambayo unahitaji kumwimbia mtoto wako wa kiume. If you have man, una mtoto wa kiume, mwanamke, na mtoto wa kiume analelewa na mama yake. Kati ya makosa wanawake wengi wanayofanya ni kudili na project za mama mkwe na kuacha project zao. Mume wako sio project yako, ni project ya mama mkwe wako. Sasa unatumia muda mwingi kudili na project ya mama mkwe, unaachana ya kwako, alafu unatuharibia ya kwako pia. Nipungie mkono kama umenisikia. We ngoma mama mkwe anakuambia hata mimi mwenyewe imenishinda, alafu wewe ndio unakuja kuibadilisha. Hebu acha ujinga. Dili na ya kwako. Hebu tupungiane mkono. Yaani unataka kuja unikunje saa hizi, umeshachelewa. Hebu saa hizi na ndevu zangu beti aanze kuja kunikunja. Sawa, ataomba, atalia, lakini kuna vitu tayari ni lifestyle mama alishindwa kuviondoa. Kwa project ya mtoto wa kiume ni project ya mama yake. Ndio maana Bathsheba, she was very careful. Yule dada, mnamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka huyu dada? Mke wangapi wa Daudi? Lakini mnafahamu ni mke wa Daudi. Hiyo ya ngapi achana naye. Alikuwa mpaka analinda mwanae asikose ufalme. Wangapi wanakumbuka? Wakati Adonai amechagua watu kwenda kujiapisha kuwa mfalme, aliyezuia kiapo cha Adonai alikuwa mama, sio Suleiman. Suleiman hakupambania ufalme. Suleiman ni mtoto wa mama mno kuliko mtu anavyoweza kuelewa. Mama ndo alikuwa anasema, Daudi uliniambia mwanangu atakuwa mfalme, inawezekanaje kuna kitu kingine kinaendelea huko na wewe umenyamaza? Ndio ikabidi Daudi akurupuke, aite kuhani, aite waje waapishe. Alafu watu wawili waliapa siku moja kwenye ufalme wa Daudi, Adonai na Suleiman. Lakini aliyekuwa anapambana sana ni nani? Mama. Kwa sababu mama ndiye aliyekuwa, na ndio maana Suleiman maamuzi yote mama alikuwa anakaa mkono wa kuume. Tupungiane mikono. Do you understand this? Mkono wa kuume ni mkono wa maamuzi, ni mkono wa shirika. Na ndio maana kuna vitu ukidili na mtu lazima ujue aliyeko mkono wake wa kuume ni nani. Kwa sababu aliyepo mkono wake wa kuume ndiye anayehamua kwa nguvu zaidi Hujawahi kusikia watu wanasema ukitaka kupata kitu kwa huyu mtu, mtafute mtu fulani. Naomba unipungie mkono. Yaani huyo mtu mwenyewe anayesemea hana hicho kitu, ila neno lake. Unakumbuka kesi ya Adonai? Mama alienda akamwambia Suleiman, mwanangu. Maandiko yanasema alipokaa kwenye kiti chake cha enzi mkono wa kuume, alafu anamwambia Suleiman, nina ombi nalo kuomba, usinizuilie. Cheki kitu Suleiman anasema, omba mama, maana siwezi kukuzuilia. Unajua siwezi kukuzuilia. Nafasi uliokaa siwezi kukuzuilia. Alafu cheki ombi la mama, alikuwa anaomba nini? Alikuwa anataka kabisa Adonai afe, ila cheki alikoanzia. Anamwambia usimwachie, usimzuilie ndugu yako kumwoa mke wa baba yako. Hivi unaelewa hicho kitu? Yaani unaelewa mama alikuwa anatafuta nini? Yaani anatafuta ile hasira yote ya Suleiman inyanyuke. Na Adonai alikuwa mpuuzi kama wapuuzi wengine. Anyway, twende. Nataka nikuonyeshe hichi kitu. Wafalme wa Kwanza 2. Namalizia hapo. Kama chai ipo tayari mtaniambia viongozi. Mkanywe chai. Mimi nitakuwa nimemaliza vipindi vyangu vyote. Hii unatakiwa umwandikie mwanao atembee nayo. Wayahudi huwa wanafunguaga, wanavaa vibao. Wangapi tulivaga vibao vya hesabu shuleni? Sisi mwalimu wetu wa hesabu, mimi nakumbuka nilifikaga sijui orodha mpaka la sita, sikumbuki orodha, sijui 5 mara 5, sijui ngapi. Kwa mwalimu wetu aliyekuja wa hesabu alikuwa ni mkuu wa shule, akaja na system mbaya iliyonifanya nijifunze orodha usiku na mchana na niikariri. Makava ya konokono, mnayakumbuka? Sasa konokono vijijini, kwa mlikuwa mnayatoboa, mnaingiza uzi, unalining'iniza shingoni, unatembea nalo shuleni. Hapo ngoma ipo la sita, wenzako wala kwanza, na alitangaza shuleni paredi kwamba ukiona mtu wa la sita amevaa kava la konokono hajui orodha. It was torture. Yani wale walimu wa zamani, Mungu awabariki. Sikuchapi, lakini utavaa konokono lako, utazunguka nalo, wala kwanza wanakuona na konokono za ni orodha ngapi itakuwa imekushinda? Lakini what I need to say, ingewezekana hizi mwanao afunge kwenye kibao cha moyo wake. Bwana asifiwe. Wafalme wa pili, wa kwanza, mlango wa pili, mstari wa kwanza na wa pili. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia, it was ni usia, akamuhusia Sulemani mwanaye akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, uwe hodari. Hebu sema uwe hodari. Kwa hiyo a real man, mwanaume halisi ni hodari. Mwanaume halisi ni nini? Lazima umfundishe mwanao wa kiume kuwa hodari. Kwa Kiswahili kingine tunasema ni mkakamavu. Achana hii biashara ya mwanao wa kiume unamvalisha vinguo vya kike. Yaani kimekupendeza. Na wakati mwingine anakuja chumbani kwako anachukua shadow na wanja. You don't know what to create. Kwa hiyo uwe hodari. Lakini jambo la pili, ujionyeshe kuwa mwanaume. Ujionyeshe kuwa mwanaume. Jionyeshe. Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako. Ni kile cha kwanza tulichosema pale, mwanaume halisi anaabudu. Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako. Uende katika njia zake, uzishike amri zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na yaliyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa. Watch this. Upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Upate kufanikiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema mwanaume halisi anaabudu. Jambo la pili nimesema mwanaume halisi ni hodari. Jambo la tatu nimesema mwanaume halisi ni provider. Provider. Mwanao ajue namna anaweza kuhudumia. Mwanaume halisi anahudumia, provider.
Hawezi kuwa baba kama mama ndio provider. Wangapi wamenisikia? Yaani hawezi kuwa mwanaume kama mwanamke. Achana huu shetani wa sasa hivi, mwanao anamleta mchumba, unamuuliza anafanya kazi gani? That a mistake. Anayetakiwa kujua kazi anayofanya ni mwanaume, kwa sababu yeye ndo anatakiwa kuwa provider. Ukishaanza kuona mwanamke ndiye anayehudumia familia, kuna tatizo la kiuumbaji mahali. Sijasema wanawake hawezi kuhudumia familia, lakini ikishaanza kuwa lifestyle, anakuja haulizi chakula kilipotokea, haulizi umeme nani ameongeza, haulizi bili ya maji nani amelipa, haulizi nywele kichwani ulizosuka nani kalipia, haulizi nguo uliovaa. Lala kanisani. Dada, ngoja kwanza basi. Ukiniuliza swali sasa sitamaliza na wameniambia chai ipo. Bwana asifiwe. Kwa nataka ujue mwanaume halisi anafanyaje. Sasa angalia kitu shetani amefanya, ametengenezea watoto wa kiume wanaohudumiwa, sio wanao. Nimekuwa na kesi nyingi za wadada. Dada alikuwa anazungumza hapa kitu kigumu sana kwamba wadada wengi wanatamani kuwa single mother kwa sababu kama huyu mwanaume anayenioa hata nihudumia, nitajihudumia mwenyewe kwenye kila kitu. Nina sababu gani ya kuwa chini yake sasa? Kwa sababu ili mwanaume awe na nguvu juu ya mwanamke lazima awe provider. Mimi siwezi kumkomandi Beti ambaye sijui chochote juu yake. Lakini ni malezi, ni malezi. Mimi babu yangu aliniambiaga sentence ngumu sana. Mimi nimelelewa na babu. Sentence ambayo imenisaidia mpaka leo. Aliniambia mwanaume halisi haji nyumbani mikono mitupu. Fight as you fight, njoo hata na chungwa. Wanao wanapoita baba umekuja, wanakuja kukufungulia mlango, wawe na kitu cha kupokea mkononi. And I learned that nikiwa mdogo. Beti ni shahidi, sijawahi kuja nyumbani tangu nimeoa mpaka leo. Nyumbani sijawahi kuja, sina kitu mkononi. Kwa nini? Malezi. Jifunze. Wakati mwingine mpe mtoto wako wa kiume 1000 aende huko uone anarudije. Si unampaga fedha za outing, mpe. Alafu akirudi hana kitu, mwambie mwanangu, wanaume hawaishi hivyo. Mimi mama yako na wadogo zako na dada zako tulikuwepo hapa, umeshindwa kutununulia hata pipi. Hata aanze kujua okay, kumbe. Na unajua siku akija na pipi mumuonyeshe, wow, this a man, you are a man. Ianze kumjengea huku ndani, I feel. Nipungie mkono kama una amani na mimi. Hii biashara kesi nyingi unazokutana nazo za ajabu. Kuna dada mmoja alikuwa ananiambia yeye amenunua mpaka pete ya uchumba, nguo ambayo mwanaume anaenda kuvaa hiyo siku. Nikamuuliza kwa upendo tu, umejisikia kuoa? Akaniangalia machoni. Ndio maana watoto wetu wa kiume, nisikize, kuna vitu vya kawaida sana ambavyo lazima udili navyo kwa watoto wako wa kiume. Ni makosa mwanao wa kiume siku yanamvalisha binti pete kupiga magoti. Mfundishe huo sio wanaume. Kama anaweza kusubmit mbele yako wewe mama yake, mbele ya baba yake, mbele ya mchungaji wake, mbele ya baba mkwe na mama mkwe, mbele ya watu wanaomzunguka, anaendaje kuwa na sauti huko ndani?
Na sisi tunashangilia, oh! Umeikopi wapi? Upendo wa kweli haukufanyi kuwa mjinga. Hello? Ha. Najua nimeibua maswali mengi, lakini baki nayo hivyo, mkanywe chai, taulizana kwenye chai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, mwanaume wa kweli anajitunza na anatunza utu wake. A real man, mwanaume wa kweli anajitunza na anatunza utu wake. Mwambie mwanao, mwambie vitu havileti utu, ila utu unaleta vitu. Mwambie vitu havileti nini? Utu, ila utu unaleta vitu. Asipambane kuuza utu wake ili apate vitu. Apambane kutunza utu wake ili utu wake umletee nini? Vitu. Apambane. Mwambie, yani zungumza naye, muonyeshe vitu havileti utu. Na bahati mbaya, nirudie tena dadangu mzee, mama yangu, naona kama umeniangalia. Mwambie vitu havileti utu, ila utu unaleta vitu. Apambane anavyopambana, atunze utu wake. Ni kweli hekima ya maskini haisikilizwi. Ni kweli. Suleiman alisema hekima ya maskini haifanyeje? Lakini kufanikiwa kwa mpumbavu ni kwa uangamivu wa roho yake. Asiwahi kufanikiwa nje ya Mungu. Asiwahi. Asitafute mafanikio nje ya nani? Alinde utu wake. Nimesoma barua moja ngumu kidogo ya mtoto mmoja wa chuo cha Morogoro, SUA. Ameandika wakati anakufa, akaomba isomwe kwenye maziko yake. A bad letter. Yule mtoto aliporipoti chuoni, alikutana na wenzake wana lifestyle. Si unajua bahati mbaya, lifestyle tuliotengeneza watoto wetu haiwatengenezi kucontrol maisha, inawatengeneza maisha kuwa control wao. Ndio maana huwa nawaambia wazazi, wakati mwingine sio kila mwanao anachokuomba mpe, vingine mnyime, ajue kuna kukosa. Usitengeneze mtoto anayeamini kila kitu anaweza kupata. Huyo mtoto utamtesa baadaye kwenye maisha yake. Mwanao anapakia school bus. Hebu naomba unipungie mkono. Mwanao anapakia school bus kuanzia Jumatatu, Ijumaa. Jumamosi yupo ndani anaangalia katuni. Tupungiane mikono. Jumapili anaenda kanisani kwa gari ya familia. Tupungiane mikono. Na gari isipokuwepo hawezi kutembea kwenda. Hivi nyinyi mbona kama mnaniangalia kama azifu naongelea maisha ya mbinguni duniani? Jamani, mwanao si anaenda shuleni na school bus kuanzia Jumatatu mpaka lini? Jumamosi haendi. Yupo wapi? Ndani, si ndio? Anaangalia nini? Katuni. Jumapili akitaka kuja ibada, gari ya familia inamfanyaje? Una uhakika anatembea? Hivi unajua kuna kesi za watoto wa chuo kikuu Mlimani wameacha kwenda shule darasani kwa sababu ya umbali kutoka hostel. Wanalia kabisa, hatuwezi kwenda. Nini? Kuna umbali, tunatembea tunachoka. Kutoka wapi? Hostel. Kwenda wapi?
Nikikumbukaga ile miaka sisi tunaikanyaga hii Dar es Salaam kwa miguu. Unachomoka Kariakoo, mimi nakumbuka nimekutoka Kariakoo kwa mguu, naishi Kijitonyama, ninatembea kwa jua la Dar es Salaam mpaka unaingia dukani kwa mtu, sio kwa sababu unaenda kununua kitu, upigwe na upepo wa AC dakika chache, akili irudi tena sawa. Huyu mtoto asipolelewa kuuza utu wake, hii biashara mmeweka friji hapo, kila mtu anaingia, hebu tupungiane mikono, haina mpangilio. Anaingia dakika mbili amechomoka na chungwa, dakika mbili amechomoka na yogurt, dakika mbili amechomoka na mkate, dakika mbili unaenda kwenye nyumba ya mtu, ugali umepikwa saa 6 na mboga za majani, tunazili ugali. Kwa mama anapiga simu, mkaangie mtoto mayai. Kwa hiyo yeye ana mayai hapo, wenzake wanakula ugali. Kako hapo kana kenua meno, kana enjoy lifestyle. Wangapi wanauliza watoto wao? How many of you? Wangapi wanauliza hili swali kwa watoto? Unajisikia kula nini leo? Yaani sisi tunaishi kwenye ratiba yake. Tupungiane mikono. Anasema leo nasikia kula pizza. Pizza. Au tuko mbio. Tunawahi pizza. Yaani mimi mtoto wangu, yani mtu anaelezea, yani mimi mtoto wangu. Naomba nisome mstari wa mwisho nimalize. Hosea mlango wa 9. Tusome nimalizie hapo tukanywe chai. Mratibu uje tu na kimemo na wewe. Mbona mimi unipi kimemo? Bwana asifiwe. Nitaomba tutakunywa chai haraka ili tuwahi kipindi kilichopo. Uje na kimemo sasa. Ukija hivyo mimi sielewi. Andika kabisa kimemo, bado dakika 5. Naomba tusome Hosea mlango wa 9. Ukipata nafasi soma mistari hii. Mimi nimeishia hapo. Lakini hizo nilizokuambia write it down. Mpe azisome. Imba nazo kwenye akili yake. Zipo nyingi, mimi nimekupa zile chache. We have time, we don't have time, lakini natamani angalau uzisikie. Zipo tu nyingi ambazo mwanao wa kiume anatakiwa kuzisikia. Kwa sababu shetani, naomba niseme kitu kigumu sana. Shetani anadili na uzao wa kiume kuliko wa kike. Hivi mnajua haki sawa ilianzia wapi? Baada ya vita ya pili ya dunia. Na walio introduce haki sawa ni mashoga. Na sisi tukaingia mkenge, tukaibeba, tukaimba nayo, tukadili nayo. Ukienda kwenye taasisi nyingi leo, nilikuwa naongea na mtu mmoja kwenye moja ya benki kubwa Tanzania, ananiambia hivi, kwenye ofisi zao mwanamke akitaka kwenda kusoma nje ana mkopo 100%. Mwanaume. Si mnakumbuka hata pass mark zilivyokuwa? Kuna pass mark za mwanamke na pass mark. Okay. Hosea mlango wa 9 mstari wa 13. Alafu nikisoma tu nikimaliza tutamshukuru Mungu tukanywe chai. Sitauelezea kabisa. Tumepata Biblia zetu. Ephraim amepandwa mahali pazuri kama nilivyoona Tiro, lakini Ephraim atamtolea muuaji watoto wake. Ephraim atawaleta watoto wake kwa muuaji kwa mikono yake mwenyewe. Kadri tunavyostawi kiuchumi, ndivyo ambavyo adui anatumia nguvu yetu ya uchumi kuua watoto wetu. We need to be very careful on that. Umenisikia ninachosema? Wangapi wamenisikia? Kadri tunavyofanikiwa kinini? Kiuchumi, adui anatumia uchumi tulionao kuua Kutuchinjia watoto. Yaani fedha yangu mwenyewe inatumika kumtengeneza mtoto mlemavu. Wangapi wamenisikia? Fedha yangu mwenyewe ninaitumia hiyo kumtengeneza mtoto mlemavu. Basi naomba tumshukuru Mungu tukanywe chai.